Sekta ya madini imekuwa ni sehemu sahihi ya biashara ya uwekezaji kutokana na miongozo, maelekezo na maagizo mbalimbali ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari ameendelea kutupatia. Kwa muda mfupi, madini ya dhahabu yamekuwa ndiyo hasa madini yanayobeba uchumi wa madini kwa kuchangia takriban 80% ya mapato yote yatokanayo na rasilimali madini nchini. Hata hivyo, kama mnavyojua, Tanzania imejaliwa kuwa na madini mbalimbali ikiwemo madini ya kimkakati, yakiwemo madini adimu na madini ya vito. Juhudi mbalimbali zinaendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba miradi mingine mikubwa ya uchimbaji madini mkakati na madini adimu inaanzishwa Tanzania ili kukuza uchumi wa taifa letu. Ndugu washiriki, katika kuendeleza uchimbaji madini ya dhahabu, madini mkakati na madini adimu nchini, hivi karibuni serikali ya Tanzania imeshuhudia utiwaji saini wa mikataba 7 ili kuwezesha uendelezaji wa madini hayo ya kimkakati kwa manufaa ya nchi. Mikataba hiyo ya msingi inaipa serikali ya Tanzania uhuru wa kumiliki 16% ya thamani isiyopungua na hivyo kusababisha serikali kuwa sehemu ya umiliki wa migodi hiyo na kampuni hizo zinazozalisha madini ambayo tumeingia nao mkataba. Kati ya kampuni hizo iko kampuni ya Tembo Nickel Corporation, kampuni ya Sota Mining Corporation, Faru Graphite, Nyati Mineral Sand, Kudu Graphite Limited, Duma, Tanza Graphite na Mamba Minerals Corporation. Ni matarajio yetu kwamba uanzishwaji wa miradi hii utaimarisha uchumi wa nchi kwa kuipatia serikali manufaa mbalimbali ikiwemo kodi mbalimbali, mirahaba, ukaguzi na tozo za huduma kama service levy, ajira, maendeleo ya miundombinu mbalimbali, uhaulishwaji wa teknolojia mbalimbali, huduma kwa jamii na ununuzi wa bidhaa na huduma zinazopatikana hapa nchini. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba sekta ya madini haimgusi tu yule ambaye ana leseni ya kuchimba, haimgusi tu yule ambaye ni broker au dealer anayenunua na kuuza madini. Madini haya yanapozalishwa katika mahali, mnyororo wake wa thamani unasambaa kwa kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anapata fursa ya kufanya biashara kwa kutoa huduma au kwa kupata ajira na mambo yote ambayo nimetaja katika nasaha zangu hizi. Ndugu washiriki, kama mlivyoona kwenye banda la madini, Madini Pavilion ambalo nimelitembelea na kwa kweli nimefurahi sana, naomba mjipigie makofi, kwa kweli mmefanya kitu special na cha kipekee mwaka huu. Sekta ya madini inahusisha shughuli mbalimbali ambazo Watanzania wanaweza kushiriki na kukuza ustawi wao pamoja na uchumi wa nchi yetu. Mnyororo mzima wa thamani na shughuli za madini unahusisha utafiti, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini na kuzalisha bidhaa mbalimbali na utoaji wa huduma migodini kama ambavyo nimetangulia kusema. Katika mnyororo wote wa thamani kuna fursa nyingi za biashara ambazo tukizitumia vizuri, Watanzania wengi watashiriki katika shughuli za madini na tutachangia kwa kiwango kikubwa katika mkakati wa serikali wa kupambana na kuondoa umaskini nchini. Wizara ya Madini na taasisi zake zote zipo katika maonesho haya ili kutoa elimu za kitaalamu na taratibu za uwekezaji katika sekta ya madini. Na ni imani yangu kwamba waliokuja katika maonesho haya, waliopita katika mabanda yetu, wamepata fursa ya kupata elimu jinsi kila taasisi inavyofanya kazi na fursa ambazo na wao wanayo katika kufaidika na uwepo wa madini haya ambayo tunazalisha nchini. Nitoe rai kwa Watanzania watembelee banda baada ya banda la madini na kujionea shughuli za huduma mbalimbali zinazohusisha sekta ya madini na fursa zilizopo ili kufahamu taratibu za uwekezaji katika sekta hii ya madini, ili Watanzania wote wenye nia hiyo na wageni ambao pengine wamekuja kwa ajili ya kuja kujionea kwamba kuna fursa gani hapa, waweze kujua namna ya kujihusisha na biashara hii ambayo imeshawekwa huru kwa wawekezaji wa ndani na kwa wawekezaji wa nje, na taratibu zipo na sheria zimewekwa na kanuni ambazo ni rafiki, na hivyo fursa hizi zipo, na tunamshukuru sana Rais wetu kwa kufungua milango kwa ajili hiyo. Ndugu washiriki, utoaji wa huduma migodini ni eneo ambalo sisi wa Tanzania tukilitumia.
Naitwa Venance Bahati Mwase, Ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Tupo kwenye maonyesho haya kwa ajili ya kuonyesha biashara zetu na shughuli tunazozifanya. Kama mnavyoona na mlivyoona kwenye ukumbi kule, tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaonyesha Watanzania bidhaa tulizonazo ikiwemo mkaa mbadala Rafiki Briquette. Tumeona tunatolea wasilisho kule ili na wao wawe na uelewa sahihi lakini wa upatikanaji wake na namna ya kutumia. Kwenye swala la ubora ni kutoa wasiwasi. Kama ilivyoelezwa kule, tulifanya utafiti kwa miaka mitatu na utafiti huo ulihusisha taasisi za kitafiti COSTECH, vyuo vikuu, TIRDO, na tukafanya uzalishaji wa majaribio pale TIRDO ambao umefanikiwa vizuri. Hatukuishia hapo, tukawalika wenzetu wa viwango TBS, wamekuja wamechukua product, wameenda kuichunguza na mwisho wa siku tumepata cheti cha TBS kwamba bidhaa hii sasa ni bidhaa halali yenye viwango vinavyokidhi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na wito wangu ni Watanzania waelewe sasa hivi kwamba tunakwenda kwenye dira na sera ya nishati safi ya kupikia ambayo inaelekeza kwenda kuachana na mkaa wa miti, kwenda kuachana na kuni, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, kuepusha ukataji miti na kuachana kabisa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Na bidhaa hii ambayo tumeleta leo huku tayari imeingia kwenye mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba Watanzania sasa wajue kuna hii bidhaa ambayo inatakiwa itumike, na tumeelezwa kule kwamba ifikapo 2033 kila mtu anatakiwa aachane na mkaa wa miti, aachane na kuni. Lakini ifikapo Januari mwaka kesho, taasisi zote zenye watu zaidi ya 100 zinatakiwa ziachane na mkaa wa miti, ziachane na kuni. Kwa hiyo lengo letu tumekuja kwenye maonyesho haya kuwataarifu umma kwamba kuna upatikanaji wa hii nishati mbadala, waanze kujiandaa kuitumia, na kama mlivyoona kuna ambao wameshaitumia, wamekuwa mashuhuda kwamba inafanya kazi vizuri, imewapa faida nyingi. Kwa hiyo ni swala sasa la sisi kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania wote wanaelewa upatikanaji wake ili kwa ajili ya kujiandaa kuendana na hii sera na hizi sheria za nishati safi ya kupikia. Mikakati ipo na kama ilivyoelezwa kwamba hii ni bidhaa mpya, kwa hiyo tulianza kwanza uzalishaji wa majaribio ambao umeshafanikiwa, na kinachoendelea sasa hivi ni kuagiza mitambo mikubwa, na napenda niripoti kwamba tayari tumeshaleta kontena 14. Mkienda pale Kibaha mtakuta kuna kontena 7 kwa ajili ya mtambo ambao utasimikwa pale Kibaha. Mkienda kule Kiwira mtakuta kontena 7 nazo kwa ajili ya mtambo ambao utasimikwa kule Kibaha, kule Kiwira. Lakini vile vile tumeagiza mitambo mingine 4 ambayo itakuja ndani ya mwaka huu wa fedha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka hii mitambo na kuongeza uzalishaji kwenye mikoa mbalimbali. Hii mitambo itakayokuja itasimikwa Dodoma, itasimikwa kanda ya Ziwa, itasimikwa kanda kaskazini, itasimikwa kanda ya kati. Na kwa mujibu wa namna ambavyo matumizi au utaji utakavyoendelea ndivyo ambavyo itatuongezea sisi uelewa kwamba tuongeze mitambo mingi kiasi gani. Lakini hapa tulipo tumejipanga kwamba kwa mujibu wa mahitaji basi tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba Watanzania wote watapata mkaa huu kupitia kuongeza mitambo na kusimika kwenye mikoa mbalimbali. Mkaa huu unatengenezwa kwa malighafi kubwa ni makaa ya mawe, na makaa ya mawe ni madini, na kama mnavyofahamu kuna sera ya nchi ya kuongeza thamani, kufanya beneficiation, madini yabadilike kuwa bidhaa nyingine. Kwa hiyo sisi tumekuwa wabunifu na sisi tumetii sera hiyo kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya kuhakikisha kwamba makaa yetu au madini yetu yanaongezewa thamani kuwa bidhaa ambayo inakuja kutoa suluhisho kwenye swala la nishati. Ndio tukafanya huo utafiti tukahakikisha kwamba tumeumaliza na tukapata hicho cheti kutoka kwa TBS, na sasa hivi tayari utaona ni ubunifu ambao umekuja kuleta suluhisho la kupatikana nishati safi mbadala ya kupikia Tanzania. Lakini pia tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo utakuta kwamba mkaa huu au bidhaa hii Pia itakuwa ni chanzo cha mapato kwa nchi, hasa mapato ya kigeni.